Unaweza ukawapa nafasi ya kwamba wanaweza kama ni mabingwa watetezi na wakatetea taji hilo, kutokana pia na aina ya washindani ambao of course wanashindana nao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi Yanga kwamba wana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo kwa sasa mapema sana kumjaji Yanga kwamba kunaweza kaa kuna anguko ambayo linalofuata.
Ya mwisho Ibrahim Mpogole, dakika za mwisho Gamondi tumeona ana opt kutumia wachezaji wote ambao wana asili ya kujilinda. Andabwile alikuwa ndani, Mudathir Yahya, wachezaji wengi sana. Gamondi huyu ambaye tumemzoea mara nyingi akiwa ana attack, leo aliona nini zile dakika za jioni?
Yeah, mwishoni Yanga kidogo alikuwa na shida pia kwenye kucreate nafasi. Walipoteza sana pasi. Ukizingatia pia makocha walio wengi ikishaanza kufika dakika 75 mpaka 80 huwa haoni umuhimu. Kama unaongoza una faida ya goli moja, kwa nini usilinde kile kilichopo na ukapoteza chote? Kwa hiyo hata sabu ambazo akina Mudathir kuingia, akina Azizi Andabwile kuingia, niliona kuna kitu ambacho anajaribu kuweza kukitafuta, bora kulinda hata ile goli moja ambalo ulionalo upate alama tatu. Wachezaji uchovu, fatigue tunazungumzia kwa wakati mwingine, wakipata mapumziko mnaweza mkagaini nguvu kubwa zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo nilimuelewa mwalimu kwa nini aliamua kuanza kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wana mentality ya kushambulia na kuanza kujilinda zaidi kwa wakati ule. Japokuwa aliruhusu mashambulizi, manake alikuwa huru pia Ken Gold. Kwenye dakika 15 za mwisho Ken Gold alikuwa bora, na kama wangetengeneza pressing ile, that means kwamba tungeona hata na wenyewe wamepata goli. Nafikiri kuna shambulizi moja ambalo lilifanyika kwa wakati ule, kila mmoja alishika kichwa akiona kama mpira labda ulivuka, lakini ukiangalia ni kwenye kikanuni uweze kusema goli mpira ambao haujavuka 100%. Kwa hiyo ukitizama pressing ambayo alifanya Ken Gold dakika za mwisho ni kutokana na Yanga wenyewe pia waliamua kuweza kurudi nyuma. Lakini Yanga akifanyia pressing, na huwezi kuzungumzia Yanga bila kuzungumzia swala la pressing. Wamekuwa the best sana uwanjani. Kwa hiyo Gamondi sababu ambazo alizifanya na kwenda kujilinda ilikuwa ni kulinda kile ambacho wameshakipata kutoka kipindi cha kwanza kwenye dakika 15 za kwanza.
Shukrani